Sasa pale Kariakoo kama mnavyoona, ndugu watazamaji, kama mnavyoona, hii ndio hali ya sasa Kariakoo, pikipiki zinazama, maji yanasogea mpaka huku, pikipiki zinazama kama mnavyoona.
Ni kama unavyoona daraja la Kinyerezi limekatika, hawezi kupita, watoto hawezi kupita, watu kama unavyowaona hamna njia yani. Wale wote wakazi wa Ditopile ambao wamependa kutumia njia hii wanaweza kuzunguka Bonyokwa. Piteni njia ya Bonyokwa ili muweze kuvuka. Hapa hamna njia leo, daraja limekatika.
Jangwani hapo jamani, Jangwani hapo maji koo, maji yamefumuka, hakupitiki. Maji koo Jangwani jamani, wananchi jamani, Jangwani hapo angalia. Maji koo. Kitu baba magari umba foleni nataka tuende Kariakoo tupite. Jangwani jamani, muda huu hapo.
Bana, hii ndio hali iliyoko katika sehemu ya Kariakoo. Sasa magari yanapita kwa tabu, pikipiki ndo kabisa zinazama, watu wanashindwa kupita kulingana na maji ambayo yako katika eneo hilo. Lakini pia watu wengi wameweza basi kushare pia video nyingine ambazo zinaonyesha barabarani wakiwa wanashindwa kupita kulingana na kwamba maji katika eneo la Jangwani. Wengi wao wamesimama na wanaona kabisa kwamba ni shida kupita katika eneo lile. Watu wa bodaboda, watu wa magari, inabidi kabisa watulie kidogo ili jambo hilo basi liweze kwenda sambamba. Lakini bado pamoja na hayo yote basi barabarani huko ndo kabisa hali si shwari bado. Hali imechangamka, hali sio ya kawaida. Vyombo vingi vya usafiri vimepata changamoto kubwa sana, especially kwenye kipindi hichi ambacho mvua zimekuwa nyingi na magari mengi sana. Basi wanasema kwamba ni mafuriko yametokea Jangwani, lakini mafuriko haya basi watu wengi yamewafanya watafute njia mbadala katika eneo hilo. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya yote imeweza basi kukusogezea kulingana na kwamba nimeyapata huko, ili basi niweze kukusogezea hapa ili uweze kutambua nini ambacho kinaendelea huko Jangwani katika jiji la Dar es Salaam. Bye bye for now.